Habari gani mwanafamilia wa 2GS Online, ni wakati tumekutana kwa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Ustaz Juma na Msoma. Kuna video moja hapa ndefu kwelikweli kwenye page yake ya Instagram ameweza kuposti. Sasa hivi anakuambia jina lake ni Putin. Kwa hiyo manake ameamua kujiita Putin na sio yule ambaye anajiita Sheikh Mansur ambaye ni Diamond Platnumz. Ni kwa sababu gani anajiita yeye ni Putin? Anakuambia ni kwa sababu yeye ni mtu wa fakti, ni mtu ambaye pia ana misimamo yake. Ni kwamba akisimamia kwamba nataka wasanii wote wa Tanzania wawe hivi, basi wote anataka wawe katika njia hiyo. Na akisema kwamba jamani, badilikeni, fanyeni hiki, basi wote watakiwa mfanye hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana msimamo yake. Alishamkataa ZUCHU, anamuona ZUCHU ni msanii sawa anaimba, lakini kwenye upande wa kuvaa hajiweki katika kama dini inavyosema. Alishamkataa DIAMOND kujiita msanii namba moja, akiamini kwamba msanii namba moja hawi hivyo kama alivyo DIAMOND. Kwa maana yake huu ni msimamo wake. Lakini pia anamuona msanii HARMONIZE ndio msanii pekee ambaye anafanya vizuri kuliko msanii mwingine yoyote. Kwa hiyo huo ni msimamo wake. Na hapa ameweza kuposti video akiwa kwake, akiwa ndani, akiwa kitandani, akiwa amelala. Wanamwambia kwamba siku hizi bana mwamba Ustaz Juma na Msoma ameshatoka alipokuwa anaishi kwake, amekimbia mji na amehamia hotelini. Siku hizi anaishi hotelini, si haishi tena kwake. Yani maana yake unapomwona Ustaz Juma anarekodi video si kwake, ila ni hotelini ndo anaishi maisha hayo siku hizi. Sijui ni kwa nini, ila wataalamu wa mambo wanasema hivyo, wanaomfahamu Ustaz Juma na Msoma kiundani zaidi wanadai haishi kwake tena, anaishi hotelini. Sasa kuna hiyo video ambayo ameweza kuiposti, nitakuwekea by the way uweze kumsikia anachokizungumza Ustaz Juma na Msoma. Anazungumza yote mengi marefu kwa kina zaidi, uweze kumsikia. Au tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa na Ustaz Juma na Msoma. Tuangalie kwanza video.
Naitwa Ustaz Juma na Msoma, ukipenda niite Vladimir Putin, niite Vladimir Putin ndo mimi. Kwa sababu gani najiita Vladimir Putin? Misimamo niliyokuwa nayo na fakti nilizokuwa nazo ndicho kilichopelekea nijiite Vladimir Putin. Sitabadilika na sitabadilisha msimamo niliokuwa nao. Msimamo wangu wa kuwarekebisha wasanii waongo, na kuwasema wasanii kusudi wakae sawa, wawe kwenye mstari. Msimamo huo hautabadilika. Sio mtu anajiita Vladimir Putin alafu hana msimamo. Sio mtu anajiita Sheikh Mansur kuswali aswali, asome Qur'ani, matendo yake na yule Sheikh Mansuri mwenyewe hayafanani. Sheikh Mansuri wake kwenye mavazi tu, kuvaa kanzu na joho, ndio Sheikh Mansuri wake. Sheikh Mansuri tunamfahamu sisi, hanywi pombe, havuti bange, ana matendo mazuri ya kuvutia. Wewe unajiita Sheikh Mansuri huswali. Mimi napenda sana msanii uwe mtu kiigizo. Unaposema we ni mfano wa jamii, kioo cha jamii, unaposema kioo unataka watu wakufuate matendo yako. Sasa matendo yako ni machafu, matendo yako ni mabaya, unataka watu wakufuate kwa lipi? Alafu unajiita wewe ni kioo. Swali. Waseme Sheikh Mansuri anaswali, na mimi swali. Si kioo cha jamii. Soma Qur'ani. Sheikh Mansuri huwa anasoma Qur'ani, bwana mimi nisome Qur'ani. Kwa mimi nitabaki kuwasema wasanii mpaka wawe na tabia njema. Tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumcha neno kumcha ni neno la Kiswahili ambalo asili yake ni Mombasa. Mombasa wakisema mche manake ogopa. Kwa unapoambiwa mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala manake muogope Mwenyezi Mungu, muogope Mwenyezi Mungu kwa mateso yake. Muogope Mwenyezi Mungu mateso yake, adhabu zake kwa kutenda mambo mema. Sasa unajiita Sheikh Mansuri wakati wewe Sheikh Mansuri akijua tabia zako, matendo yako, alafu ndio unajiita yeye, lazima kuchukulia hatua. Yeye hana matendo hayo. Mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa Sheikh Mansuri kweli. I'm Vladimir Putin. Naitwa Vladimir Putin. Mimi hapa Ustaz Juma na Msoma, naitwa Vladimir Putin. Msimamo wangu Hautabadilika. Sio najiita Sheikh Mansuri, Sheikh Mansuri. Nilisema sitachekacheka ovyo, nabidi nibadilishe msimamo. Natakiwa niwe mzee wa kumute. Sitaki kucheka ovyo. Vladimir Putin, Ostaz Juma na Msoma.
Kama kuangalia hapa Ustaz Juma na Msoma akaja akasema kwamba niteni mimi ni Putin, niteni mimi ni Putin, achana na kina Sheikh Mansuri, niteni mimi Van Diem, niteni Putin, habari ndio hiyo, mtake mstake muniite mimi ni Putin. Wasema kwa hiyo maana ya kioo ni watu waifate sura inaonekana mle ndani. Kwa tunavyojiangalia kwa kioo inabidi tuifate ile sura yetu kwenye hivyo ilivyo. Kapige mswaki bwana, mwache mtu enjoy maisha yake ye mwenyewe. Maisha yenyewe haya ni mafupi, wala siku hizi miaka 40 hatufiki. Acha kuzungumzia maisha ya watu wewe. Basi kwamba wewe mzee, punguza chuki. Hivi toka uanze kumsema Diamond, nini umepata zaidi ya kutukana tu na kujenga chuki kwa watu? Acha hizo, fanya vitu ambavyo vingine vyenye faida kwako. Acha chuki zisizokuwa na maana. Usema hata upate sisi wanyonge nao na wewe umemfollow. Usema nikwambie kitu, kichaa hata ukimtukana hajui wala hajali. Huyu mzee ni kichaa. Unavyozidi kumtukana unajipotezea tu muda wako. Huyu hasikii chochote. Utamtukana, utamdhalilisha, lakini ni tabia yake huyu kuongea watu na kufedhesha. Yeye ashazoea, hata umtukane vipi humsaidii chochote wala humpunguzii chochote. Sasa mbona wewe unajiita ustazi, kuswali kwenyewe uswali mweusi kama uvungu wa dash dash. Unasema kwamba ulivyojifunika kama marehemu, unalaana wewe, ungesimama hivyo hivyo, ukawa na msimamo mmoja, ukieleweka wewe umesimamia wapi, na sio kila siku kuzungumzia maisha ya watu wakati mwenyewe ya kwako anakushinda. Mpuzi mkubwa, mzee mzima, akili hauna. Unasema kwamba wewe una msimamo gani bwana? Mbwa wewe, tafuta hela, acha kujilinganisha na vijana wadogo ambao wamekuzidi mafanikio. Kila siku unamzungumzia Diamond wakati huwezi hata kuingia kwenye nusu yake. Unasema mzee piga Unasema kwamba Sheikh Mansuri hauwezi kumfikia, mjinga mkubwa. Kijana na pesa. Kwa huyu hapa anaenda kugusia kusema kwamba mtu unajiita Mansuri wakati pesa zenyewe hauna. Unajiita Mansuri, unaonekana labda una pesa wakati pesa zenyewe hauna. Yeye anajiita Putin kwa sababu ana misimamo, ana fakti kama za Putin, sio kujiita Mansuri wakati hauna pesa kama za Sheikh Mansuri. Sheikh Mansuri ni mtu mkubwa sana. Sheikh Mansuri anamiliki mabilioni, anamiliki matilioni. Wewe unajiita Sheikh Mansuri wakati huna chochote. Kwa Diamond anaambiwa na Ustaz Juma na Msoma aache kujiita majina ya matajiri wakati huna chochote. Wewe sio kwamba na ukapiga mswaki alafu uje utumie hilo jina na unakosea kuitaja. Mtu mzima unashindana na mtoto mdogo, kweli aibu. Kufeli maisha umefeli, alafu unakuja kutengeneza chuki na mtoto mdogo Diamond amekuzidi kila kitu. Huna mbinu za kupambana na huyo kijana. Wasema Putin angejua unajifananisha naye angekuchukulia hatua, kozi hajawahi kucheka tangu azaliwe. Wasema kwamba kwani huyo jamaa anaishi wapi jamani? Anahangaika sana. Alafu kila siku anamwongelea Diamond, alafu mwanaume mwenyewe Diamond hajawahi kukujibu. Mpumbafu wewe. Anaitwa Vladimir Putin na sio unavyotaja wewe. Wanasema mbona unampenda HARMONIZE na ana matendo ya hovyo. Kunyanye kuku akinyabata kaharisha. Wewe ni mjinga tu. Njaa zinakusumbua, unatafuta pesa kutoka kwa Diamond. Sheikh Mansuri hajaoa. Wasema endelea hapo hapo ustazi mpaka wataelewa tu. Wewe na misimamo yako zinakusaidia nini? Wasema nenda kaswaki kwanza ndio uje uongee, umzungumzie Diamond. Wasema kwamba mjomba, una raha na wewe. Wasema kwamba ila wewe jamaa, Mondi anakutesa, Mondi anakuhangaisha, unateseka sana ise, pole. Wasema kwamba hadi utaje Mondi ndo unatoboa maisha yako, unless otherwise, bila Mondi haufanikiwi kwa chochote. Wasema kwamba kwani Mondi ashakosea nini? Mondi ashakosea nini? Mjinga mkubwa wewe.
Mbona unapenda kila siku mzungumzia kijana mdogo ambaye amekuzidi kila kitu? Badilika, wewe ni mtu mzima, tafuta pesa zako mwenyewe, upate pesa na wewe uweze kujilinganisha na kina Mansuri, unless otherwise acha kumuongelea, acha kumzungumzia Diamond, mtu ambaye anakuzidi kila kitu. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GUYS Online, usahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kupata taarifa zote ambazo sisi daily tunaweza kusogezea. Chao.